Waje, karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Lakini kubwa zaidi usisahau kuweza kushare na wadau mbalimbali wa kimichezo kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook na kwingineko kwingi, ili watu waweze kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Bwana, kama ufahamu, mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, nikiwa namaanisha NBC, umeweza kumalizika ikiwa ni mchezo kati ya klabu ya Dar es Young African dhidi ya JKT Tanzania, na mchezo huo umeweza kukamilika kwa klabu ya Yanga kuweza kushusha au kuangusha kipigo kingine tena cha 5G ambayo imeweza kusimama vilivyo. Yani mchezo umeweza kumalizika kwa Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-0, mabao 5 kwa beseni, 5 kwa nunge, 5 bila kuweza kuona lango la kwao kuweza kutikiswa. Nikiwa namaanisha kwamba klabu ya Yanga imeweza kuibuka na ushindi mnono kweli kweli, ikiwa ni ushindi wa pili hii wa kuweza kufunga timu pinzani mabao 5 mara baada ya KMC kuweza kupokea kipigo hicho, lakini kipigo kwa siku ya leo kimeweza kushushwa kwa JKT, na mabao ya mchezo wa leo yameweza kufungwa na Aziz Ki dakika zile 45 za nyongeza, baada ya Aziz Ki kuweza kuchezewa madhambi, ndipo akampiga mpira wa moja kwa moja na kuweza kupata ushindi wa kwanza. Timu zote zikaenda mapumziko zikiwa na ushindi huo, yani klabu ya Yanga ikiwa inaongoza, lakini pia JKT ikiwa haijapata chochote. Na ndipo kipindi cha pili kilipokuja kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili, klabu ya Yanga ikaandika bao la pili kupitia kwa Kennedy Musonda, lakini bao hilo halikudumu kwa muda mrefu, ndipo mchezaji Yao Kouassi akaja kuandika bao la tatu, lakini pia bao lingine likaja kuandikwa na Max Nzengeli, akaja kuona wavu, lakini pia akaja kutamatisha kwa mara nyingine tena kwa kuweza kufunga bao la pili na kufanya mchezo huo kuweza kukamilika kwa mabao 5-0, mabao ambayo yameweza kufungwa. Ngoja nikutajie dakika za mchezo huo. Dakika ya 45 Aziz Ki ameweza kufunga bao la kwanza, bao la pili likifungwa na Kennedy Musonda dakika ya 54, bao la tatu likianikwa kambani na mtu mzima Yao Kouassi dakika ya 64, Max Nzengeli dakika ya 79 na dakika ya 88 anahakikisha klabu ya Yanga imeweza kusimamisha mwendo wa 5G. Je, mnara kwako unasoma ngapi huko? Bwana, tujibu au tuambie ni ngapi huko kwa wenzetu watani, wanajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa klabu ya Dar es Young Africa. Na sasa ngoja nikutajie au nikusomee msimamo wa ligi kuu leo Agosti 29 mwaka 2023. Klabu ya Yanga imesimama pale kileleni kama ilivyokuwa kauli yao kusema kwamba mchezo pekee ambao utawafanya wao kuweza kurudi kileleni ni mchezo huu kati yao dhidi ya JKT Tanzania. Wapo kileleni wakiwa wamecheza michezo miwili, mabao 10, lakini pia wakiwa wanaongoza na alama zao 6. Klabu nyingine ambayo inafuata nafasi au inashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ni Azam FC ikiwa imecheza michezo miwili, mabao 6, lakini pia ikiwa ina pointi zake 6. Simba Sports Club ikiwa na imecheza michezo miwili ikiwa na magoli yake 4, lakini pia ikiwa na alama 6. Zote hizi zimeweza kufungana kwa alama, lakini kuna utofauti kwa upande wa mabao. Yani klabu ya Yanga inaongoza kwa mabao 10, Azam mabao 6 na Simba ikiwa na mabao yake 4. Mashujaa FC wakiwa na alama 2 wakiwa wamecheza michezo miwili, magoli mawili, lakini pia wakiwa na alama zao 4. Geita Gold FC wamecheza michezo miwili, wana goli 1 na alama zao 4. Ihefu Sports Club michezo miwili, alama hawajafunga goli, lakini pia wana alama zao 3. Dodoma Jiji FC wamecheza michezo miwili, wana goal difference, wana loss ya 1 na alama zao 3. JKT FC michezo miwili wana Wana loss ya mabao 4 na alama zao 3. Singida Big Stars wamecheza mchezo mmoja, hawajaweza kufunga bao, wana pointi 1. Coastal Union wamecheza michezo miwili, wana loss ya bao 1, wana pointi zao 1. Namungo pointi 1, Mtibwa Sugar pointi 1, Tanzania Prisons Sports Club wana pointi 1, KMC FC wamecheza michezo miwili wana alama 1. Kagera Sugar wakiwa wamecheza michezo miwili na hawana pointi yoyote. Kitayosce Sports Football Club wakiwa wamecheza mchezo mmoja wana loss ya mabao 4, lakini pia wakiwa hawana alama yoyote. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema kwamba lengo la klabu ya Dar es Young African limetimia kwa wao kuweza kurejea kileleni wakiwa tayari wana faida ya mabao yao 10 wakiwa pale kileleni, lakini pia wakifuatiwa na Azam FC, kisha Simba inashika nafasi ya tatu. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama ya kengele ili umtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi naitwa official PMTZ_, ni follow pale Instagram, then tuzidi kushare zile taarifa zote za kimichezo, lakini pia burudani. Till we meet again.